Alisema maji kupwa mwaji kuja. Niondolee fitina jirani yangu. Karibu. Karibu binti yangu. Khairati. Karibu mama.
We mzee, nimekuja hapa kukuambia kwamba nimekupa siku 7 tu. Siku 7 umrudishe babangu nyumbani. Vinginevyo.
Baba yako. Baba yako wewe nimemchukua mimi. Jamani. Mimi mwenyewe namtaka baba yako. Nimle nyama ifikapo siku ya 8 kutoka leo. Sasa unanishangaza unaponiambia nimekupa siku 7 za kumtaka baba yangu. Na kama baba yako hayupo amepotea, Baba yako si mwenyekiti wewe wa serikali za mtaa? Nasikitika kwamba hawa wananchi watahudumiwa na nani wa huu mtaa, ikiwemo hata na mimi. Jamani, Mwenyekiti wa mtaa amepotea. Amepotea na mtoto wake anamtafuta, yuko hapa. Anasema nimemchukua mimi. Wapi na wapi bwana? Mimi sijamchukua baba yako. Mimi nimemchukua baba yako wapi? Saa ngapi? Khairati. Umeona moyo wako unavyouma na kuchokonoa. Mimi hivyo hivyo mjomba yangu Mbwela alivyokufa, moyo wangu uliuma sana na kuchokonoa. Sasa basi, na mimi nakupa siku 7 uje umgomboe babako, la si hivyo.
Kuhusu ule mradi wa shule ambaye tumeupokea hapa juzi, nimeshaanza kuufanyia kazi na mpaka sasa hivi umefikia kwenye 30%. Natamani muda mfupi baadaye niweze kuutimiza kwa 90%, kwa sababu katika mtaa wangu sihitaji kumwona mtoto anazurura mtaani. Yaani nataka kuwa kiongozi fulani hivi ambaye atakuwa mfano. Maana hapa navyoanza hapa ndio mpaka urais. Hapa ndo kwenye mwenyekiti, udiwani, ubunge, safari. Kwa hiyo naanza kutengeneza njia. Tena hapa isitoshe, ngoja nikakuletea mafaili uone ujiridhishe. Sawa, itakuwa vizuri.
Oh, ushamaliza kuikoroga hiyo juisi? Haya, ichukue uinywe. Ichukue uinywe. Kunywa. Sasa hapo nilimua mimi au alijua mwenyewe?
Wewe si ndio ulimwambia anywe sumu?
Haya basi, achana na hayo, ila mimi ndo nishakwambia siku ngapi? 7. Nimkute baba yangu nyumbani siku ya 7, la sivyo.
Na mimi pia uzingatie nilichokuambia. Hivi ndo napenda. Tutishiane tishiane vita. Ulitaka vita mama. Ulikuja makaburini kwa mbwembwe. Unamtaka baba yako.
Ndio hivyo wifi yangu. Khairati ametoka hapa, nadhani atakuwa ameenda kwa mzee.
Hivi Khairati amekuwa jasiri kiasi hicho? Njoo mwanangu. Najua kilichotokea, haina haja ya kunielezea. Lakini nimekuja hapa mimi anti yako na kuhakikishia kakaangu anarudi. Unanielewa? Usilie sawa? Usijali. Mimi si anti yako na unaniamini. Nisikilize. Kaka narudi hivi punde. Wifi, nikuhakikishie katika hili. Mumeo anarudi. Sawa Khairati? Baba anarudi. Usijali, usio na mashaka, mimi ndo nimeshaingia. Sawa?
Nashukuru wifi yangu kwa kuja.
Ah, usijali.
Baba, baada ya nyani kukosakoswa mishale, tumbili, yani ile katika kudandadanda ile amekoswakoswa, mimi nataka kufahamu hatima yake. Yule binti nataka nijue mwisho wake lini na saa ngapi na kitamtokea kitu gani, ndio uzuri. Manake anasumbua kama Sterling Rambo.
Unajua hichi kipindi hichi tunatakiwa tucheze naye, tumuone anajua kucheza hii ngoma. Na siku zote ngoma ya kitoto haikeshi. Sijui unanielewa hapo? Kwa hiyo nimempa siku 7. Akishindwa kunengeneka hizo siku 7 kumchomoa baba yake huko nilikomficha, basi sina budi kumchinja baba yake na nyama yake kuikaanga na kuichemsha na kuila baba.
Sasa huo ndio uzuri, huo ndio uzuri. Kama mnaamua yule tumle nyama, mimi kwanza nitanchuna gozi. Naelewa? Ndio uzuri. Mimi napenda gozi, na gozi asili yake lina utelezi, lina mafuta mafuta. Unajua zile yule ukimkaanga. Unajua? Kwa maana kama mmeamua tumle, tumle.
Bimana nyama yake yule inakuwa ina mafuta mafuta hii. Kama
Nani hawa wenye pua ndefu hawa? Na zinakuwa tamu. Nyeupe nyeupe. Yaani unazijua. Afu kichwa hiki sasa. Kupiga tu na pwaga tu pof. Unaona bwana, bila. Kwa maana unataka kuniambia yule bwana sasa tunataka kumla.
Siku 7.
Mimi niseme jambo la kumshukuru Mungu leo. Na vipi kuhusu mwanao yule wa kiume?
Aisa Msimba,
Maana na yule lazima nimuulizie kidogo nipate ufafanuzi, ndio uzuri.
mimi nafikiri kuna wakati sahihi wa kuzungumza hizo habari. Tuachane naye.
Hatuyazungumzii kwa muda huu. Lakini sasa yule, unajua yule ndo mwanaume kidume kile, unaelewa? Na vya kulisi sometime ndo nakuwa vyenyewe, unaona?
Unajua Mwanangu hapendi hizi tabia mimi nazozifanya. Hataki kabisa. Na nina tatizo naye kubwa sana juu ya uchawi wangu. Kwa sababu kiukweli nilimtoa mama yake kafara.
Chuma. Ehe.
Kwa hiyo yeye anajua hiyo. Sasa tuna maugomvi kidogo ya haya mambo. Na yeye hataki kabisa haya mambo. Wewe mwenzangu hauna njaa eh?
Awe tangu jana. Yaani muda huu nakuja hapa tangu jana jioni sijapata chata. Unaelewa? Wewe. Ah, baba, ni kwenye makaratasi. Kumbe maskini unautaka.
Ita baba na wewe ya kwako.
Ah, we. Chuma iko yenyewe. Baba, vinakaangwa wapi? Mimi sijui. Ha?
Khairati, nataka nipeleke kwa huyo mzee Simba.
Anti, nikupeleka kuchukua kama alivyomchukua baba yangu.
Mwanangu, naogopa.
Nakuamini.
Niamini mimi anti yako. Wewe nipeleke kwa huyo mzee Simba.
Wifi, mwelewe hata mtoto. Na mkienda kuchukuliwa wote huko, mimi nabaki na nani? Mtakuwa salama kweli?
Wifi yangu, niamini mimi. Sawa? Nimekuahidi mumeo anarudi hapa. Khairati, nipeleke sasa hivi kwa huyo mzee Simba.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unilindie familia yangu. Hawa ndio niliobaki nao.
Ndo hapa. Mzee Simba! Mzee Simba! Huyu mzee au amejificha? Mzee Simba! Muona moto wangu.
Karibuni.
Mbona kama nguvu zangu zimepotea? Mimi leo nimeshindwa kujua huyu mzee yuko nyuma yangu.
Wewe ndo mzee Simba? Sijaja hapa kwa ajili ya majadiliano, ila nimekuja kukupa amri. Kesho asubuhi na mapema namtaka kaka yangu awepo nyumbani. Sijui unanielewa? Alafu wewe unajiamini nini kupanga vita na shangazi? Hmm? Jina lenyewe refu kama Goliati, shangazi. Wewe uogope? Lina spelling ngapi hilo? Hujui. Kuloga tu kusoma. Sasa nisikilize. Mimi naitwa shangazi. Kwa Kiswahili wananiita hivyo. Kwa Kiingereza naitwa anti. Sasa utachagua wewe. Kwako nije kama anti au nije kama shangazi? Kange. Jwani konfyulile fisige finyali efi. Ngate mbatata. Emisaje gesalwike. Fiki. Nende hole ni mwana. Angogoga. Opelike? Angogoga. Khairati, twende mwanangu.
Kufiligisie angogokwa. Kama umenitukana mwenyewe na hamwezi kunifanya lolote. Digi digi.
We ni nani?
Unataka kujua?
Mama!
Hairati? Hairati? Nini? Tulia mwanangu. Hebu njoo. Njoo. Pole. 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 Usiwaze sana. Eh? Usifikirie sana, sawa? Haya, lala, pumzika.
Nguo zangu zimeenda wapi? Mbona kama sasa hivi najihisi tofauti sana na mwanzo?
Karibu.
Asante.
Mshangazi.
We baba namtaka baba yangu we. We baba namtaka baba yangu we. Ninamtaka namtaka baba yangu. Ninamtaka namtaka baba yangu. We baba namtaka baba.
Hairati, nguvu zako zinachukuliwa na shangazi yako. Kila anapokukumbatia ndivyo ambavyo anachukua nguvu zako. Bado kumbato moja tu amalize nguvu zako zote. Kwa shangazi yako ndiyo mbaya, na amekuja hapo akiwa ametumwa na mzee Bhailam.
Bado kumbatio moja tu ili nichukue nguvu zake zote.
Ala. Basi ulivyokuja mimi nikajua kabisa huyu bibia amekuja kukiamsha juu ya kakake.
Mpumbavu yule. Mimi sina ndugu kama yule. Alafu kwanza, unajua yule ndio aliyesababisha chanzo cha kifo cha wazazi wetu. Baba yangu, mama yangu wapo chini leo hii kwa sababu yake. Alikataa vikoba vya kichawi, uchawi baridi. Uchawi kinga ndo ule ambao Hairati anajishaua nao mjini, anajiona yeye ndo mkubwa. Unamlinda. Sasa nimeshaingia. Nataka tumzofishe. Kwanza endelea kumshikilia huyo kaka. Mimi kinachoniuma zaidi ni uchawi ule wa moto aliokataa, ambao umesababisha leo mpaka sisi tunaambulia makombo makombo, tunatapa tapa. Kama wazazi wetu hawakutuachia nguvu, walituacha patupu kwa ajili yake. Sasa basi, nataka nimkomeshe. Unasemaje mtaalamu?
Basi labda nikwambie kitu kimoja tu. Ukifahamu. Nimempa siku 7 shangazi yako, na akishindwa kukukuruka hizo siku 7, basi baba yake huko nilikomfungia nitamla nyama.
Oh.
Na siku ya kumla nyama nitakukaribisha.
Mbona kama sikutegemea kupata habari njema kiasi hiki?
Karibu sana, maana siku hiyo itakuwa siku ya nderemo na vifijo. Nyama ya mwenyekiti wa serikali za mtaa huu wa Yombo Vituka.
Umejua kunifurahisha.
Shangazi. Wewe ni shangazi au mshangazi?
Utakavyo mkurungwa.
Shangazi wewe mbaya sana wewe.
Ila nilikuwa naomba kwa yale mafuta mafuta, kwani usinipe tumbo lile?
Na kitambi kile.
Utakuwa umetisha sana. Za saizi hivi. Salama. Wewe Ilati. Wewe. Mbona unachekacheka bila sababu? Shida nini? Wifi. Hautaki anti yangu acheke na mimi? Shangazi cheka we. Wewe. Anti yangu, kumbe unanipenda kiasi hicho eh?